WeAreLiveOnTrends. Like, share, subscribe. Thank you.
Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya watu ambao tunajua kabisa wamekuwa wakitoka katika vitu mbalimbali, lakini pia sehemu mbalimbali. So Elizabeth Michael bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na mashabiki, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao vimeweza kuwatokea vitu vingi vikubwa sana katika umri mdogo sana. So Elizabeth Michael aliweza kusingiziwa kesi ya mauaji, na sio kusingiziwa, aliweza kushutumiwa kesi ya mauaji baada ya mtu ambaye aliweza kuwa naye aliweza kufariki, ambaye ni Steven Kanumba, ambaye alikuwa mwigizaji bora kabisa Afrika kama si Tanzania. Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama vile Kanumba amekwenda na filamu zake na hakuna mtu yoyote ambaye kwa sasa hivi anaweza akaleta zile competition ambazo kila mmoja alikuwa akizitegemea. Kwa sasa hivi ni kama vile Kanumba ameweza kuondoka na sanaa yake na hakuna mtu yoyote tena ambaye anaweza kupenetrate na akaweza kuingia tena pale ambapo Kanumba aliweza kupita. So bwana, Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakiwa kwenye mahusiano makubwa sana na Majizo, na anaonekana kabisa Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtafuta sana mtoto kwa udi na uvumba, kwa sababu ni kama vile umri unakwenda, ni kama vile sasa maisha yanaweza kuanza kumpiga mkono. So Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuandika kwamba to my future children, zoezi la kumpata baba yenu naona linataka kushindikana kabisa, na akaweka vimoji vya kucheka. Wenzake pia walianza kuweka vimoji vya kucheka hivyo hivyo kama sihala, lakini at the end of the day kweli wameshindwa kupata mtoto. So Lulu ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumsaka mtoto kwa hali na mali, lakini kama vile kila kitu kimekuwa kikishindikana, na ye mwenyewe akaamua kuposti katika Instagram yake, katika Insta story yake na kusema kwamba yeye kama yeye amekuwa akimsaka mtoto kwa muda mrefu sana. So unaweza kuona ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Lulu, lakini pia kati ya yeye na Majizo kuhusiana na kumsaka mtoto. Tunaweza tusiweke complain kwa Majizo kwa sababu tunajua kabisa Majizo ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa na Hamisa Mobetto. So kila kitu ambacho Majizo ameweza kuzaa na Hamisa Mobetto unaweza kumuona kabisa ni mmoja kati ya wanaume ambao wako fiti na huwezi tena kusema kwamba hana kizazi, bali ni mmoja kati ya watu ambao wana kizazi. So unaweza kuona pia Lulu inawezekana pia akawa sawa na Wema, kwa sababu Wema pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana na kizazi. So tunasubiria miujiza ya Mwenyezi Mungu kuwapa watu hawa hapa watoto, kwa sababu ni moja kati ya mabinti warembo sana, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao mpaka sasa hivi bado hawajafanikiwa kuweza kupata watoto. So bwana, vitu ni vingi sana na kila mmoja lazima tu atambue kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndio mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote kwa binadamu yoyote. So sisi hapa ni walimwengu tu na tungeweza kuomba chochote kile, lakini pia tungeweza kusubiria majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote wadada pia hutamani sana kufikia hatua ya kuitwa mama, na Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa anataka kuzaa mtoto na anataka kumpata hasa mtoto wa kiume. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana kabisa kwa jinsi ambavyo amekuwa akiposti katika Insta story yake, Instagram yake. Unaona kabisa kwamba Lulu kweli umri umeweza kwenda na ni wakati wake sasa huu hapa kuweza kumtafuta mtoto, lakini pia inaonekana kama vile kuna vitu havijakaa sawa na ndio maana Lulu hawezi kuzaa mtoto. So kitu hicho hapo unaweza kuona kwa namna yake ama namna nyingine pia kwamba Lulu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kubwa sana na wamekuwa wakipendwa na mastaa tofauti tofauti. Tunajua sasa hivi Lulu akiwa amejikita kabisa kwa Majizo na ndio mtu wake na wanaendelea kudeti na mapenzi yao ni moto kusema za ukweli, na kila kitu sasa hivi kinachosubiriwa tu ni kuweza kumpata mtoto kwa upande wake Elizabeth Michael Lulu. E bwana, ni kawaida sana kuona dada wawili, lakini dada ambaye akiwa ameolewa na mke mwenzake asimpende yule mwanamke ambaye ameolewa naye, lakini ukagundua tu kwamba moja kati ya watu ambao wanaweza wakamu appreciate basi ni yule dada mwingine, kama vile ambavyo tunaona mke wa Isihaka Mtolo amekuwa akimpenda sana Esma Platnumz. Na kitu hicho hapo bwana, kitu kinachoitwa upendo huwezi kusema labda kwa fakta gani, lakini tunaweza kuona kabisa Sabra ambaye ni mke wa Isihaka na mke mwenza wa Queen Darleen, basi amekuwa akimpenda Esma, labda maybe kwa sababu ya vile ambavyo Esma amekuwa akichanaga live kabisa, kwa sababu Esma bwana katokeaga kitu ambacho kinaonekana kama vile hakipo sawa, basi Esma angeweza kuongea tu bila kuvunjavunja maneno wala bila kungatangata ulimi, bali angeweza kukuchanikia live. Na hisi kitu hicho hapo kinawezekana kikawa ni moja kati ya factors ambazo Sabra mke wa Isihaka Mtoro amekuwa akimpenda sana Esma Platnumz. Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuvunja rekodi mbalimbali sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So 100,000 fans base katika platform kubwa kama Deezer si kitu cha kubeza wala si kitu cha kuchukulia poa hata kidogo, bali ni baada ya kazi kubwa sana kufanyika, lakini pia vitu vingi kufanyika, na ndio maana mpaka akafikia hatua hiyo hapo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kila kitu ambacho ni bora, na ndio maana Diamond Platnumz siku zote hufanyaga vitu ambavyo vinaonekana kabisa, na fans wake wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitambulisha vyema sana Afrika na wameendelea kufanya vitu vikubwa sana. So mziki wa Tanzania usingeweza kujulikana na kwenda worldwide kama si Diamond Platnumz. Unaweza kuongea chochote kile, unaweza ku oppose, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni icon kubwa sana Afrika, na hakuna mtu yote hilo ambalo anaweza akalibisha. So unaweza kuona kwamba kuna vitu vingi sana, lakini pia kuna vituko vingi sana katika hii dunia. Hivi kweli unaweza kujiuliza kwamba Burna Boy anaweza kweli akamjua ama akamwelewa Doki? Kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni vitu viwili tofauti sana, lakini wanawake wa kibongo siku zote hupenda kujichetua, lakini pia hupenda vile kujirahisisha, kwa sababu huwezi wewe ukamtagi tu mwanaume ambaye humjui na unajua pia na mapenzi yake, na ukisema kwamba unampenda. So appreciation kweli ni kitu cha msingi, lakini tu pia mipaka lazima izingatiwe sana, kwa sababu lakini pia unaweza kuongea vitu vingi sana, lakini usiweze kueleweka kutokana na vitu ambavyo wewe utaweza kuviongelea. By the way, pia Doki ni mmoja kati ya watu ambao ni wasanii wachekeshaji, kwa hiyo sometimes pia unaweza kuchukulia kama amechekesha, lakini pia na yeye vile vile ni mwanamke, kwa hiyo sometimes pia unaweza ukachukulia kwamba yupo serious kutokana na kitu ambacho amekuwa akikisema. By the way, ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote kitu ambacho unahisi kabisa kipo right, kiko fresh na watu wataona na wataweza kufanyia kazi swala lako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.